Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic ambayo nataka tujifunze. Topic ya leo inasema hivi kwamba ndoto 7 zinazoonyesha ishara ya kifo kwenye maisha yako. Unapoziota usipuuze. Kwa nini usipuuze? Mungu anapokuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kuna hatari ya kifo au ya mabaya, Mungu anakuwa anahitaji mwanadamu achukue hatua ili aweze kuokoka. Maana Zaburi sura ile ya 118 mstari ule wa 17 maandiko anasema, sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu kile kile cha Ayubu 33 mstari wa kuanzia 14, nataka nikusomee uone jinsi Mungu anapotuonesha ndoto, anapokuwa anataka atukomboe, ila wengi hatujui. Ndio maana kuna wengi wamepata mauti au wamefilisika au wamepata mabaya au ndoa zao zimevunjika. Si kusema zingevunjika, Mungu alionesha, ila hatukuchukua hatua au hatukujua, kwa hiyo tukaja kupata madhara. Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14, maandiko anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara ya moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito unapoajilia watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili awaondoe katika makusudio yao na kuficha mtu kiburi. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Na roho yake huichukia chakula, na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa kwenye ulimwengu wa roho, isionekane mifupa yake, isionekane yatatokea nje. Naam, nafsi yake inakaribia shimoni, na uhai wake unakaribia maangamizi. Unaona kwamba akiwepo malaika pamoja naye, mkalimani mmoja katika elfu, kukuonesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amwoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Na hapo ndo unapoona mkalimani labda amekutafsiria ndoto ambaye ana malaika wa Bwana, baada ya kujua kile Mungu anachotaka ukifanye, ndo maana hapa unashangaa nafsi yako hairudi shimo, haiendi shimoni, unapata rehema kwa kufanya yale yanayopaswa. Kama Nebukadreza baada ya kuambiwa na Daniel atubu, alipokataa, ni kweli alijikuta mabaya amemkuta, lakini alipotubu akafata kile alichoambiwa na Daniel aliyekuwa mkalimani wa ndoto, Mungu aliweza kumkomboa. Ndio maana tunaona mstari wa 25 anakuambia, na nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto akishakombolewa sasa, na kuzirudia siku za ujana wake. Sasa ndoto hizi si ndoto za kupuuza. Ndoto ya kwanza, unapoona unakimbia bila mwisho. Kukimbia bila mwisho ina maana ni ishara adui anataka akupoteze kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unashangaa umedondoka kwenye shimo au kwenye maji machafu, ina maana hiyo ni ishara ya roho ya mauti na kuandama. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa ukuta wa nyumba yako unabomoka au nyumba yako inabomoka. Lakini nne, unapoona makaburi, unapoona ndoto makaburi au unatembea na watu waliokufa, hiyo ni ishara mbaya. Ndoto ya tano, unaona ajali ya gari au unadondoka na gari kwenye mto au mahali unapata kwenye makorongo au unapata ajali, unavuja damu. Ndoto ya sita, ndoto unashangaa unakatwa na mapanga au risasi na damu inatoka. Damu kumbuka ni uhai. Kwa hiyo unapoona damu inatoka, ina maana uhai wako uko njia panda. Kwa hiyo ni lazima usimame. Ndoto ya saba na mwisho, ndoto unashangaa unaona watu wamepeleka msiba kuzika, unashangaa. Sasa hiyo ni ishara kwamba ujiandae, uwe makini, sababu yule unayeona anapelekwa kuzikwa ina maana anakuwa ni wewe. Kwa hiyo unatakiwa uombe rehema, umrudie Mungu, uache uovu na uweze kutembea katika njia ya usafi, lakini pia upate ukombozi kama unaweza kumpata mtu wa kuweza kuombea ili uweze kutoka kwenye huo uangamivu wa shetani. Lakini pia solution ya mwisho ni kutembea katika usafi na utakatifu ili uweze kushinda. Kumbuka nina Video nyingi ambazo nimetengeneza, namna ya kuomba, namna ya kufunga, na namna maneno ya kusimamia ya Biblia, na namna ya kuendesha maisha yako pale unapoota ndoto mbaya. Kwa hiyo unapozingatia hayo utaweza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Nakupenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.